Hakuna aliyeshinda kwa sababu kwa Tanzania yani huwezi ukasema basi mtapeana zamu, kikao hiki ataenda diwani huyu, kikao hiki ataenda diwani huyu, kwa sababu kwa Tanzania aliyeshinda uchaguzi ni yule aliyepata kura nyingi
Kura nyingi zaidi
Kura nyingi zaidi.
kuliko mwenzake au
mwenzake.
Aha.
wenzake. Kwa hiyo kutakuwa hamna aliyeshinda.
Naam.
Lakini pia ukumbuke kwamba wagombea sio wawili tu, ndio maana tunasema it's in the unlikely event
Unlike.
Yeah.
kwamba watu wawili wakapata kura zinazofanana.
Unexpected event imetokea. Naam.
Na labda nikiongezea hapo, unakumbuka enzi za chama kimoja, nakumbuka pamoja na kwamba kulikuwa na alama ya
Asante sana msikilizaji.
Ya kivuli.
labda ya kitu fulani na jina, lakini bado kuna watu walikuwa hawamchagui. Pamoja na kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ni mgombea pekee, lakini kuna watu walikuwa pia hawamchagui, na hii inaonyesha demokrasia.
Hawamchagui.
Yeah.
Asante sana msikilizaji wa Utume FM Radio popote pale ulipo, ukiendelea kuitegea sikio zaidi 97.3 all the way from Lushoto, Tanga, Tanzania, kuna kwa safu ya milima ya Usambara. Bado tuko pamoja na wewe, lakini tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa kwa siku ya leo. Kilikuwa ni kipindi maalum msikilizaji, ama hiki ni kipindi maalum kuelekea uchaguzi mdogo wa madiwani Novemba 26 mwaka 2017 ambao Watanzania wapatao 333,000. Kuna vyama 12 vimeweza kusimamisha wagombea, ambapo kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanawake ni 141 na wanaume pia ni 11 kama sijakosea, na kata ni 43 ambazo zipo katika uchaguzi huu mdogo wa madiwani utakaofanyika kesho Novemba 26.
Ndio. Ni uchaguzi mzima.
Tumeweza kujifunza mambo mengi sana kupitia Utume FM Radio na viongozi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia tumeweza kusikia mambo mengi kuelekea siku ya kesho. Katika mkoa wa Tanga kuna jumla ya kata tatu msikilizaji, kama ulivyosikia, ambapo kuna katika halmashauri ya mji Korogwe, eneo la Majengo pale ile kata ya Majengo itakuwa kuna uchaguzi, lakini pia Bumbuli ni kule Mamba na Lunguza ni katika wilaya ya Lushoto. Hapa msikilizaji, pia itakuwa hapo katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto kutakuwa hapo kuna uchaguzi. Labda nirudi sasa moja kwa moja kwa wageni wetu hapa studio. Dada Christina Njovu, tumeelekea ukingoni ama tupo ukingoni kabisa, una yapi ya kukazia katika kuelekea uchaguzi siku ya kesho?
Ndio. Mimi yangu ni haya, wananchi au tuseme wapiga kura. Siku ya leo ndio siku ya mwisho ambayo yeye anaweza akaamua kufanya, yani yeye anatakiwa kufanya uamuzi wa nani atakayempigia kura, na anatakiwa ashiriki katika mikutano.
Ndio.
Na kushiriki katika mkutano sio kufanya vurugu. Kwa yale yote ambayo kamishna ameeleza hayatakiwi kufanya, yasiyotakiwa kufanywa.
Ndio.
Kwa hiyo akienda yeye anasikiliza sera zake na anaamua. Na uamuzi wa kupiga kura uko ndani ya nafsi ya mtu.
Ya nafsi yake.
Na anajua kabisa kesho sio siku ya kampeni.
Ndio.
Na kesho hatakiwi kuvaa sare yoyote inayoonyesha ni yeye ni mwanachama wa chama fulani. Na ajue kwamba kesho hatima ya uchaguzi ya diwani katika kata yake iko mikononi mwake. Kama alijiandikisha akumbuke kubeba kadi yake ya mpiga kura, au abebe leseni kama tume ilivyomwelekeza, au abebe nini kitambulisho chake cha NIDA au kitambulisho cha taifa, au kama ana kitambulisho cha hivyo ambavyo tume ambayo imeelekeza, ili aweze kwenda kwenye kituo kwa ajili ya kupiga kura.
Ndio.
Na asikilize maelekezo ya wale wasimamizi wa kituo, kwa sababu wale ndio ambao ile ni tume.
Ndio.
Asidhani kwamba pale tume atamkuta labda mkurugenzi, atamkuta mwenyekiti wa tume, hapana. Wale atakao wakuta katika kituo cha kupigia kura, wale watakao muelekeza yeye namna ya kufanya katika kuhakikisha kwamba haki yake ya msingi haipotei, awasikilize na afanye uchaguzi kwa amani, apige kura, arudi nyumbani akaendelea na shughuli zake.
Ndio.
Na akumbuke kwamba tume imewawekea utaratibu kwamba baada ya kuhesabu kura katika kituo cha kupigia kura, zile kura zile nani zinabandikwa, matokeo yanabandikwa kwenye kituo.
Ndio.
Wakati huo huo akisubiri majumuisho ambayo yatakwenda kufanywa katika kituo cha kujumlisha kura.
Ya kujumlisha kura.
Sawa.
Naam, nashukuru sana. Labda kwa upande wako Asina Omar kwa kumalizia.
Asante sana. Kwanza naomba kuwahimiza na kuwakumbusha na kuwahimiza vyama vyote vya siasa kumaliza kampeni kwa amani. Leo ni siku ya mwisho wa kampeni,
Ndio.
Ndio.
wamalize kwa amani, wafuate sheria, wafuate maadili na wamalize kampeni zao kwa amani, ili wananchi waweze kwenda na kusikiliza sera zao. La pili ni kuwasihi na kuwahimiza wananchi wote waliojiandikisha Na wapo katika daftari la kudumu la wapiga kura, kesho wajitokeze, waanze maandalizi leo, mtu asianze kutafuta kitambulisho kesho ndo akagundua hana chochote.
Ndio.
Kwa wajiweke katika mazingira ya kwenda kupiga kura kesho na wajitokeze kwa wingi kwenda kumchagua diwani wanaomtaka wao. Na tukumbuke kwamba wenzetu wenye ulemavu tuwape vipaumbele au tuwape kipaumbele katika zoezi zima la kupiga kura. Na tume na watendaji wake kwa kweli imejiandaa na kila kitu kiko tayari.
Ndio.
Tunatarajia ya kwamba kesho kila kitu kitakuwa tayari na shwari na tuko tayari kwa zoezi la uchaguzi. Kama tulivyosema, vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakumbusha wananchi wote wanaotusikiliza kwamba kura yako ni mustakabali wako, hivyo toka uende ukapige kura.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana na msikilizaji wa Utume FM Radio. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC wapo tayari kabisa kwa uchaguzi mdogo wa madiwani siku ya kesho katika wilaya ya Lushoto hapa, kama katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto kule Lunguza, msikilizaji, ndipo ambapo pia kutakuwa hapo kuna uchaguzi na utaweza kupata kila kitu kitakachoendelea katika chaguzi zote ndani ya kata 43 kupitia Utume FM Radio. Taarifa ya moja kwa moja, huwa endelea tukitegea sikio Utume FM Radio mpaka pale ambapo